Ushaoga na exhauster leo, nitakuosha.
Hana. Ungechukua yeye uweke.
Hakuna, hebu kuja hapa.
Junior, unafanya mimi napelekwa kwa exhauster na ni wewe ndio umenipatia hii kazi ya kuweka kwa nini kwa baba ungeniacha tu. Ungechukua huyu mtoto, ungechukua huyu mtoto. Makastoma wakikuja wanaona ni kama junior comedian ndiye anajua kazi vizuri. Kwanza kama huyu mzee mwenye amekuja hapa juzi ndiye amefanya wakaleta hii gari hapa. Ati kwa sababu wanaona Junior anajua kuunda. Mtoto amejiweka kwa gari ya wenyewe, ameharibu ndani vitu. Sasa ndio yeye amekuja amelala hapa. Mwenyewe ametoka hapa na fujo. Hata labda ameenda kuleta polisi. Huwezi jua. Na mimi naye nilikuwa mjinga kiasi gani kuamini Junior anaweza akaunda hii gari. Sasa ameiharibu. Nyumbani watu wanashinda tu tuma pesa. Achana hako nilisa tu, wewe lala. Wewe lala, acha tungoje. Mwenyewe akikuja. Si kwa sababu sina hata pesa yoyote ya kununua kitu. Acha tu mimi nikae ningoje. Ehe, Junior.
Anko ni nini? Kuna gari ingine unataka nitengeneze?
Unataka kutengeneza gari nyingine? Hii gari si unaona imesimama hapa, wewe ndio ulikuwa unajifanya hapo unatengeneza. Sasa mwenye gari tunashindwa tutamfanyia repair namna gani? Unaniambia uamke utengeneze gari nyingine. Kuanzia saa hizi Junior, hakuna gari yoyote hapa ndani ya hii nini ya garage utatengeneza. Unaniweka katika stress, nashindwa sasa hii gari tutafanya namna gani? Gari ya wenyewe ilikuja tu vizuri inaenda. Sasa saa hizi hata kusukuma haiwezi hata kusukuma, tairi mpaka zimeshikana. Ndio kuna gari nyingine unataka kuti.
Anko unakasirika juu hakuna job.
Si ati nimekasirika juu hakuna job. Anyway, hata hiyo pia ni sababu nyingine inafanya. Sasa saa hizi hatuna job, gari ya wenyewe ndio imesimama hapa. Tumeiharibu. Hata ile kazi yote yenye tunaweza tukafanya hiyo labda kwenda kulipa hii gari. Ama uko na njia nyingine yenye tunaweza tukapatia ndani pesa. Na hata uliona nyumba karibu tuko tunafungiwa. Sasa tukue chilano naona tumekaa tu tunangoja kama tunaweza tukapata mtu mwenye at least anaweza akatupatia hata kazi. Tupate tu hata chakula. Afadhali wewe umekunywa maji. Ile maji ilikuwa pale kwa kibuyu ya kumwaga ndani ya engine ile ya chumvi.
Niko na idea.
Uko na idea?
Anko si unaniamini?
Wacha kuniambia swala la kuamini. Mtu hata akiwa na njaa, mawazo ya kuamini inakuanga very weak. Sasa saizi hakuna mtu yoyote naamini, hakuna kitu naamini kwa hii dunia. Uko na idea gani hiyo? Mbole. Hii ndio idea ulikuwa unaniambia uko nayo. Nilikuwa nafikiria labda unaingiza kwa mfuko hapo unaweza kuwa uko na shilingi hata 2000 utoe. Una idea yenye unatoa.
Anko unaona kale kagari
Kale ka gari nakaona.
na msumari.
Ehe.
Hakuna kitu inakuja kwa akili yako.
Hakuna kitu inakuja kwa akili yangu. Si gari tumefanya repair, tunakuja mwenyewe akuje, ibaki shilingi 40 anipe. 40 bob.
Ngoja nikuonyeshe.
Hii ni nini unafanya?
Ila
Wewe Junior, Junior. Hiyo dunia yako. Hiyo ni nini unafanya hapo?
Jesus is Lord.
Have mercy upon us.
Haka watashika haka. Haka kesho kako prison. Wewe nilikuwa namwambia usijaribu kwa magari ya wenyewe. Sasa ona.
Mambo? Niko na flat tire hapa. Unaweza unda?
Hii kitu haraka sana.
Okay.
Junior.
Oya, imeisha.
Jesus is Lord.
We amekulipa? Mai we. Fanya hivi. Leta hiyo misumari yote. Hii ndio njia tutakuwa tunatumia hapa kwa hii garage tukipata pesa. Leta nikuwekee.
We, hii ni yangu. We tafuta yako.
Utaona mahali penye utalala. Nitafutia hata misumari, hata mimi niweke kwa malori uone kama sitaunda pesa zangu nyingi kuliko hizo. Sasa kaenda naweka tu misumari kwanza kwa lori moja naweka misumari kama 30. Taya watoe yote wanue nini zingine tulete. Wewe Junior tulia hapa nakuja. Sasa sijui niweke kwa hii ama kwa hii kagari kadogo. Wacha niweke kwa hii lori kwa sababu mpaka lazima hii lori bebe. Hey, hizi ni ya kubeba uchafu hii. Ya kubeba hizi chapati ziko kwa choo. Gani tairi ngapi? 1 2 3. Hapa ni pesa. Nataka tu niweke kwa kila tairi misumari 8 8. Unajua hizi lazima tu aunde. Lazima aunde hii. Wacha nianzie kwanza hizi za nyuma. Hapa Junior wacha amepata shilingi 2000. Hapa niko napewa tu elfu kama 28. Hii taya zote mpaka na hivi. Kirudi tu nyuma immediately pa. Hiyo ni pesa.
Jesus is Lord.
Hii ni lazima niweke nyingi juu na mbele. Acha nisi. Akirudi tu nyuma pap inalipuka. Na hata si tayari niko nayo kwa store.
Daddy, kuja ona kile anafanya kwa gari yetu makanika.
Nani?
Hiyo makanika.
Okay, sawa tuna.
Jesus is Lord.
Hapa lazima tu niweke nyingi ndio. Akirudisha tu nyuma pap anakanyaga. Sasa hii tayari niko nayo kwa store. Akirudisha tu nyuma pap.
Unafanya nini? Unajua nitakupiga mpaka utakufa. Nini umefanya hiyo?
Ai baba unajua.
Hebu niambie.
Ni yule mekaniki mwingine ndiye ameni.
Hebu hata nakuua saa hii wewe.
Ai baba tafadhali.
Unacheza na mimi? Unajua mimi ni nani?
Ona.
Hebu niambie nani amekwambia ufanye hivi? Hebu niambie.
Kuna huyo mekaniki mwingine ndiye ameniambia baba.
Eh? Ako wapi? Ako wapi?
Ako huko nyuma.
Hebu twende nionyeshe mali yako saa hii. Kuja kuja hapa.
Baba chunga unaweza teleza kwa bahati mbaya ukaning'oa meno.
Hebu wewe. Eh?
Ai.
Oh, kuja kuja.
Ako huko nyuma, ako huko.
Ako wapi?
Ako hapa nyuma hapo.
Wapi? Nitamuua na kuna nazo ngapi?
Ako na misumari.
Hebu sema mzuri. Wewe makanika ako wapi?
Ako huko nyuma.
Hebu twende unionyeshe mali yako.
Ako na misumari ndo mzima.
Ama nikuue saa hii. Nataka mnionyeshe mali hiyo kitu iko.
Ako hapa nyuma. Ai, baba chunga unaweza teleza kwa bahati mbaya ukaning'oa meno.
Hebu twende. Ako wapi?
Mkono inaweza teleza kwa bahati mbaya baba kwa ni ng'ombe.
Ako wapi?
Hapa hapa nyuma hapa.
Akuje.
Ndio huyo. Junior, unaona wewe ndio umeniambia niende niweke kwa hiyo lori misumari, kumbe mwenyewe ni mtu ako na mwili kama huyu.
Mimi sina msumari.
Hebu rusha kwanza hiyo msumari hapa chini.
Baba, wacha nikwambie kitu kimoja utaamini.
Eh.
Huyu kijana ako na misumari. Junior, wapi misumari yako stock?
Hebu.
Baba, mimi utaniamini sasa. Mimi niko nakwambia ukweli.
Haraka haraka toa.
Junior, umeweka wapi misumari yako stock? Stock yako umeweka wapi? Wapi zile misumari zako wewe utupeane? Baba, huyu mtoto sijui ameficha wapi.
Eh? Unacheza na mimi? Unaona mimi ni mjinga sana. Huyu mtoto anafanya kitu kama hiyo. Ushaioga, ushai swim kwa exhauster. Leo sasa nimepatikana naenda kuosha, naenda kufungua hapo juu na utaoga na hiyo sewage sahi.
Ai, basi ungeenda uweke ndani huyu mtoto kwa sababu yeye ndiye aliniambia nifanye hivi.
Hapana, huyu mtoto hawezi fanya kitu kama hii. Wewe na mimi ni mjinga kabisa. Leo nakupeleka unaenda uswim kwa.
Ngoja.
Eh?
Huyu anko mzee wa kofia anafanyaga hivyo kila siku, si mara yake ya kwanza.
Mai, ati si mara yangu ya kwanza. Si wewe ndio umenifunza hii kazi ya hii ndio mara yangu ya kwanza kuweka misumari. Si wewe ndio unakaa kila siku. Ukifanya repair alafu unalipwa. Sasa hii unakuja unanigeuzia tu kwa sababu
Wewe unaona mtoto mdogo kama anaweza fanya kitu kama hiyo, eh? Wewe unajua unacheza na mimi, ushaioga na mafi kwa exhauster.
baba, huyu mtoto ndiye amenifunza hiyo kazi kuweka misumari kwa gari ya wenyewe.
Leo utaswim. Eh?
Sijawahi weka.
Leo utaniambia kwa sababu mimi huyu mtoto anaweza fanya kitu kama hiyo, hauna akili.
Hata misumari hii ndiye alikuja na.
Ai, hebu okota ni msumari haraka. Hebu okota. Utajua mimi ni nani leo.
Nisamee baba, sikupenda kwangu. Ni huyu mtoto ndiye ameniambia huyu.
Huyo mtoto anakuambia kitu kama hiyo, mzee hauna akili. Hebu tuende, ushaoga na exhauster leo. Nitakuosha.
Ungechukua yeye uende muweke
Ah, kuna hebu kuja hapa.
Junior, unapea mimi napelekwa kwa exhauster na wewe umenipatia hii kazi ya kuweka kwa nini? Baba, ungeniacha tu. Ungechukua mtoto. Karibu bwana.
Leo anko mzee wa kofia anaiba kama nyama. Kesho hii garage nauza.